We guys, things are getting worse. Mambo si mazuri venye tunaona, na this was a setup, na ni setup Freddy aliiona kitambo, lakini hakuwa anagundua kama hivyo ndivyo anaelekezwa, sababu tukiangalia from the office, Freddy alianza ile ya mbona unamnunulia chakula na huyu utampea chakula apate nguvu aweze kukutesa. So Freddy alikataana na hii kitu kitambo, lakini huruma ya Senior Dave ikaona mwanamke mzuri, mwanamke mwenye ameplan kuacha maovu. Nakumbuka akienda kumpa ndizi, Freddy also complained, akamuuliza mbona unapea gaidi ndizi? Huyu ndiye atarudi kututesa huyu. So ni kama dhamiri zao zilikuwa zinaongea. So guys, hapa tukiangalia tunakumbuka that OCS kupatikana Lamu walitumia huyu mwanamke na wakatumia Linet. So ni kama OCS alisikia uchungu sana, na pia zile tactic Senior Dave na Freddy huwa wanatumia magaidi tena huwa wanaziimba wanatumia kuwatrap, sababu DC OCS alikuwa anajua kuwa kulingana na ile setup ilifanyika pale, Freddy ama team Senior Dave wataweza kukubali ni kweli kuwa wamekosana, sababu aliset OCS. Huyu mwanamke alitumika kumset OCS. So walikuwa naangalia, naona ni kweli hawa watu watakubali tumeachana. So akamwambia weenda pale, wewe tu mwenye ulitumika, wewe tu ndiye nitatumia. Na huyu mwanamke akakuja pale, watu wakaona akiwa mzuri, but guys, nikasema mimi niko 50-50. Huyu mwanamke simuoni straight. Huyu mwanamke sioni ati kutumwa ati na Mungu. Tulikuwa 50-50. So OCS akaona hawa ndio, huyu tu ndiye nitatumia. And so pale mahali wameenda kukaa kwa huyu mzee anaitwa Awa, mwanamke akakutwa hana simu. Huyu mwanamke kuacha simu kwa gari kulikuwa na plan yenye sijui venye imefanyika, ndivyo ilikuwa plan ama plan ilikuwa gari ichukuliwe kupitia ile simu, sababu hatujui OCS ako wapi. So je, inaweza kuwa ile simu ilikuwa iachwe pale, OCS atraki ile gari iko wapi, ndio aweze kwenda kuchukua ile gari? Bado hatujajua. Then wakati huyu mwanamke ameambiwa aendee hiyo simu, wakainsist that Senior Dave anafaa kuendea hiyo simu, sababu the target was Freddy. Walishindwa na Senior Dave, wakaona sasa huyu ndio tunaona kama ako rahisi, tutampata, lakini wole wao, sababu wamempata na njia yenye haifai. Uchawi ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Uchawi hata in 5 minutes, so fast kuna mtu anaomba, uchawi itakuwa imeisha kwa Freddy. Freddy atakuwa normal na Freddy atakuwa kazi tena. So hiyo ndio ile ujinga wameweza kutumia, wakafikiria wakimroga Freddy, Freddy atafutwa kazi, Freddy atatoka kazi, Freddy hataweza kumfuatilia, bila kujua katikati ya Freddy kuna wamcha Mungu, bila kujua zile mambo zote Senior Dave anafanya ama ndio akuje kutoka kwenye alitoka Lamu, they were all the plans of God. So magaidi hawaoni Mungu, wanaona unjuzi kutumika. That wao na wao wameplan watumie unjuzi wao wa kiujinga. Huyu ni ujuzi wa kiujinga. Ujuzi wa kiujinga wa uchawi, ujuzi wa kiujinga. Hakuna mchawi ambaye ako na nguvu kuliko nguvu za Mwenyezi Mungu. Sijui kama mmeona Senior Dave venye tu ameshika huyu mwanamke akasema fire in Jesus name, mizimu imescream. Kwa nini? Juu hazina nguvu, hazina mamlaka. So guys, Freddy atarudi normal, but they are learning in hard way. Dhamiri ziliwaongelesha.
Mambo mingi waliyaona but walipuuza, walikuwa wanaona tu kumshika OCS. Na hata OCS kutoka hapo ni lazima ikue by the time hawa watu watoke kwa gari, huyu mwanamke amechat OCS akamwambia ni kufika tunafika, unaweza toka, na nikifika pale nitakupigia simu. These things they have been planning. Na mwanamke anachoka pale akitingika, akiruka, yani kwa shetani kuna kazi wewe, na ni ya bure. Kwa shetani kuna kazi ya bure. Kwa Mungu tu tunaimba, tunaenjoy, tunaomba. Kwa shetani ni lazima uruke, utoe nguo, ufanye mambo ingine, utie bidii, uruke na nyungu, na dakika ya mwisho hakuna kitu shetani atakupa, atakuachia kilio. Anyway, they tried to make their setup. Setup yao wameipanga, lakini yote wajua wamefanya kazi ya bure, sababu tunamwamini Mungu ambaye anaishi, tunamwamini Mungu ambaye anatenda, si yule Mungu atatuambia ni lazima mnimwagie damu ndio nikubali kufanya venye mnataka. No, we go direct to the Lord na watashangaa. Mimi kitu yenye nimehurumia sana kwa hiyo process ya hiyo uchawi ni bunduki ya Freddy. Hiyo bunduki tu ndio nilikuwa naangalia watu wangu. Mali ameambiwa atoe shati, nikakumbuka Freddy akiingia amesema, hebu nitengeneze hii shati, bunduki isikuje ikaonekana. Na kwenda pale wanang'ang'ana atoe shati, lakini hiyo shati haikutoka akiwa pale, imetoka wakati ametoka pale. Mara miungu yao haiwezi fanya kazi sababu ya viatu. Kwa shetani kuna kazi watu wangu. So guys, mimi najua in 10 minutes venye tu Sini anasema hapo, fire in the mighty name of Jesus. In 10 minutes our hero Freddy will be back to normal because we serve the living God. We serve the living God, watu wangu. Freddy will be restored na afanye kazi. Hata wajaribu njia zote, lakini hakuna njia wataweza, sababu bado dhabihu iko hai, bado dhabihu inafanya kazi, bado dhabihu inamlilia Mungu. Haikutolewa bure, hiyo dhabihu haikuenda bure, na watang'ang'ana na wameshindwa, in the mighty name of Jesus. Guys, tuzidi kuomba. Maombi yetu ndio inafanya kazi, maombi yetu inafanya kazi sana. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.